Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi Zailisa, mke wa Haji Sunday Manara wa sasa, na Rushaynah aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara wa zamani. Moja kati ya picha ambayo ameposti, ambazo ameziposti Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni picha hizo hapo ambazo unazitazama hapo, picha ambayo inamuonyesha Rushaynah na picha ambayo inamuonyesha Zailisa, huku Zailisa akiwa ni A lakini Rushaynah ni B. Mange amekuja na challenge hii hapa, amekuja kuandika moja ya caption akisema kwamba leo nasoma komenti, nani kapendeza zaidi ya mwenzie na ni kwa nini? Kisha akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Nakwambia Mange Kimambi leo anasoma komenti, nani kapendeza zaidi ya mwenzie na ni kwa nini amependeza kumshinda mwenzie. Akawachia mashabiki zake pia waandike maoni yao hapa. Komenti zikiwa ni 1648. Komenti ni nyingi sana, yani komenti ni nyingi kinoma noma. Watu wameandika maoni yao, nani amependeza na ni kwa sababu gani. Na sisi tutapitia maoni ya mashabiki hawa Mange Kimambi, wanazungumza nini kuhusiana na moja ya mada hii ambayo ameianzisha Mange Kimambi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Team Rushaynah tujuane hapa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnaleta urafiki sasa, mnaleta urafiki sasa. Akaweka emoji za kucheka. Msimfananishe Rushaynah na matapeli. Lakini Team B gonga like hapa. Team B hapo ni Rushaynah, lakini A ni Zailisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimesoma komenti kwa utulivu, nimesoma komenti kwa utulivu sana, walai ya juu laha sana, Zailisa amependeza kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba we mwenyewe si unaona kabisa B ndo kapendeza, kwani uongo? Unalijua hilo lakini unafanya kama haulifahamu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba A kapendeza kiukweli, A kapendeza kiukweli, amevaa simple smart. Huyu B mnamchagua kwa kuwa ni mtu mnayempenda, hamchagui mavazi yalivyopendekezwa kama ilivyoulizwa. Naambiwa A amependeza sana kwa sababu amevaa simple na smart, lakini B wanamchagua watu wengi kwa sababu ni kipenzi chao, kwa sababu anapendwa na wengi, lakini hawajatumia vigezo ambavyo dada ameweza kuviainisha hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba, akaweka emoji za kucheka akasema kwamba kwa hiyo wote ni B. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba team B gonga like hapa. Lakini naona hapa watu wengi sana wamemchagua Rushaynah ambaye ni B, lakini B kapendeza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba acha kufananisha makande na pilau, akaweka emoji za kucheka kisha akachagua B kwa kumaanisha Rushaynah amependeza kuliko Zailisa. Lakini Rushaynah mzuri bwana, kapendeza haswa. Lakini hapa Mange Kimambi mimi nimemuelewa. Nafikiri aliandika maoni hapa walikuwa hajaelewa. Mange Kimambi hajasema uzuri wa sura. Mange Kimambi yeye alikuwa anataka vazi. Nani limempendeza vazi hili la Valentine? Kwa sababu leo ni lady lady. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Rushaynah, akaweka emoji za makopa kopa, maisha yote ni peace. Maisha yote ni peace. Kwanza sio Mtanzania, ni shombe shombe, ila ni mzuri mno. Rushaynah kawaka jamani, akaweka emoji za kucheka. Acha kufananisha twiga na simba. Oh. Rushaynah wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani Rushaynah ni mzuri bi mashallah. Jamani huyu hapa akaja akasema kwamba we unauliza makofi polisi. Rushaynah kanoga kweli kweli. We unauliza makofi polisi? Rushaynah amenoga. Komenti yani ukitafuta komenti za Zailisa kwenye komenti 1500 na 1648, Nadhani unaweza ukapata komenti 100. Komenti zingine zote ni Rushaynah. Mwenye baby face huyo ni nani? Lakini huyu hapa kaja akasema jamani, B B B B B B amependeza kweli kweli. Je, wewe mwanafamilia wa Safi Online, nani kapendeza kati ya Rushaynah na Zailisa? Hebu andika maoni yako hapo chini. Subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.